Keti. Ya nimekuwa nikirudia rudia upaze sauti seme amina, kwa sababu nakusaidia ili uishi. Nakusaidia ili uishi. Njia mojawapo ya kuondoa tensions, ya kuondoa msongo na ugonjwa wanaita siku hizi wanaita ugonjwa sijui wa akili, ugonjwa wa akili, afya ya akili. Yes. Kuna matatizo ya afya ya akili siku hizi. Watu wanatembea lakini wana matatizo ya afya ya akili. Sasa moja ya tiba ya kuondoka katika huo ulimwengu wa akili iliyogonjeka is to praise and sing. Ni kuimba sifa na kumtukuza Bwana. Kwa hiyo vipindi kama hivi vijana msipuuzie. Sasa shida ni kwamba nazungumza na waliokuja, lakini jaribu kuwashawishi wengine pia kwamba hii ni tiba. Ni tiba. Ndio maana ili jua kwamba ni shetani amejaribu kudivert tu, amedivert. Amegeuza. Amegeuza. Ndio maana anachokifanya yeye atawavutia, atawashawishi vijana wataenda huko kwenye Bongo Flavors wakajisikie kurelax. Wataenda huko wakaimbe au wakaimbiwe. Wakaimbe au wakaimbiwe. Kwa hiyo vipindi kama hivi nawatia moyo ya kwamba tena visiwe tu mara moja kwa mwaka au mara mbili au mara tatu. Vifanyeni viwe occasionally, vifanyeni viwe mara kwa mara. Vitaleta tiba kubwa sana ya kizazi cha vijana leo, na itatengeneza pia vijana ambao wanamuona Mungu katika perspective ya kwamba Mungu pia ni social. Labda nizungumzie kidogo hapa. Tatizo tulilonalo wa Kristo, baadhi yetu wa Kristo, tunafikiri kwamba Mungu anachoreka kama gloomy, kama mtu, kama kiumbe fulani ambacho hakijui kucheka, hakijui kufurahi, hakijui kuenjoy. Yaani Mungu anachorwa kama kiumbe aliyekaa anatisha, wakati wote yuko tayari kuchinja watu na kuua. That's not reality. Huo ni uongo mkubwa wa shetani. Mungu, God is a social being. Na ndiye mwanzilishi wa hii social life. Ndiye mwanzilishi. Kwa hiyo tunapoitana hivi, jueni kwamba hili nalo la kiroho ni peak ya kiroho. Msilifanye kwamba hili ni kitu cha maburudisho tu ya kimwili. No, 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 no. Hapa kuna ibada. Sasa hili lichukue positive, lichukue kwa namna hiyo na mlijenge na kuwafundisha na wengine, ili wakati mwingine tunataka kanisa lote limejaa hili limejaa, ili watu waelewe ya kwamba Mungu ni social. Mungu anapenda mahusiano, na haiwezekani kuwa na mahusiano kama hakuna ibada. Kwa hiyo nimewatia moyo katika hilo. Sasa kuna kitu fulani ambacho nataka kidogo sana tu nikizungumzie kidogo sana, labda kwa dakika 5 tu, alafu tutaendelea kuimba. Nataka kuzungumzia habari ya life. What is life? Maisha. In short, maisha ni nini? Maisha yanaweza kutafsiriwa hivi. Maisha yanatafsiriwa ndani ya mawimbi ya masafa. Sikiliza sana hapa. Maana nitakapokuja kulichimba vizuri unaweza ukachanganyikiwa.
Maisha yanatafsiriwa ndani ya mawimbi. Life is defined into waves. Ndani ya mawimbi, into waves of frequencies. Nitakuelezea. Nimesema maisha. Maisha ni life, kitu life. Nataka tuone wakiimba live. Nataka nione Hope Channel live. Live. Nataka nione waimbaji live. Nataka nione wakicheza Simba na Yanga live. Chukua hili neno sana. Live. Kwa hiyo life ni kitu ambacho kinaweza kikaonekana lakini ukakifeel. Unakiona, unakisikia na unakifeel. Kunakuwa na hisia. Life. Sasa haya maisha yanayozungumza, kama nilivyotoa hii tafsiri ya kisayansi kwamba maisha yanaweza kutafsiriwa katika mawimbi ndani ya masafa. Okay. Katika mawimbi ndani ya masafa. Sikiliza kwa makini sana. Katika mawimbi ndani ya masafa ndio unaweza ukaona maisha unayoyataka. Sasa hapa nataka niweke wazi kwamba pia maisha ni choice. Ni choice kwa sababu kwa mfano ukitaka kusikiliza radio Clouds FM, unachagua mawimbi ya Clouds FM katika masafa yake. Kwa hiyo ni wewe ndio unaye decide. Kwa hiyo una define, unajitafsiri wewe mwenyewe kwamba leo ninakipenda kipindi cha Millard Ayo, nakipenda kipindi cha Power Breakfast, nakipenda kipindi cha Jahazi, napenda kipindi cha Hope Channel cha Family. Sasa tunapokuja kwa upande wa Hope Channel, hata Hope Channel nayo ili uwe live, uconnect na life yake, ili uwe live kwanza lazima tune on. Yani radio yako lazima iwe on, iwe live. Yani ili wapate live, ili uunganishwe na maisha yake, lazima utune on, lazima uwe on. Ukiwa off huwezi kumpata Hope Channel. Kwa hiyo kwanza una tune on radio pia. Ukisha tune on, unaanza kutafuta mawimbi ya Hope Channel. Unayapita mengine yote. Unapita Wapo Radio, unapita Wasafi FM, unapita Radio Tanzania, unapita TBC1, yote hiyo inapita michakato FM zote zinapita hizo. Unakwenda unadaka FM 105.3 pa. Ukifika pale unakuwa live kwenye masafa ya Hope Channel. Kwa hiyo unaweza ukaisikia sauti ya Hope Channel, lakini pia unaweza ukaiona sauti kama utakuwa umetune kwenye TV. Sasa nakuja utaelewa. Una choice ya kuchagua. Hii dunia tunayoishi hii, hata hapa tulipo kuna sauti hapa nyingi tu zinatembea hapa. Hata hii channel yenu nyinyi hii ambayo inarusha live, ni mpaka mtu a tune in ndio iwe live kwake. Sasa ina maana kwamba kila mmoja ana choice. Sasa niwaambie vijana, tuko kwenye maisha ya kufanya choice, kwa sababu kuna sauti nyingi nyingi. Hata hapa kuna sauti nyingi zinazotembea hapa, lakini pia kuna picha nyingi zinazotembea hapa ambazo ziko live. Sasa ili na wewe uwe live kwenye ile sauti, una choose kwamba hapa sasa sitaki kusikia mahubiri, naingia kwenye YouTube, naingia kwenye Netflix, nini Netflix? Hiyo hiyo. Naingia naona kuangalia movie. Zipo hapa zinatembea masaa 24, 24 hours.
Kwa siku zote, kwa miaka yote. It's your choice. So, swali langu ni kwamba what are you choosing? What frequencies are you choosing? Kwa sababu kile unachokichagua ndicho kinachokufanya uwe live. Kile unachokichagua. Kwa hiyo ukichagua frequency, ukichagua mawimbi ya sauti ya clouds, hata kama uko kanisani utakuwa live clouds. Sasa kwa nini nimeleta hili? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia iliyochanganyikiwa. Watu wamepoteza status, watu wamepoteza values. Wanaume wamepoteza values, wanawake wamepoteza values. Wanaume hawajijui kwamba ni wanaume. Wengine yani amezaliwa mwanaume lakini amechanganyikiwa hapo katikati, anasema mimi nataka kuwa mwanamke. Mwingine amezaliwa kuwa mwanamke, hapo katikati akachanganyikiwa kwa sababu ya mawimbi, kwa sababu ya waves, kwa sababu ya life. Sema mimi sitaki kuwa mwanamke, nataka kuwa mwanamume. We are living in the world of chaos. But it's your choice. You can make your own life. It's your choice to make your own life. You can be a man and a man of God. You can be a woman and a woman of God by choice. You have the power to choose. Sikilizeni vijana, Mungu anaposema kwamba nawaandikia vijana kwa sababu wana nguvu. Power ya mwanadamu ya kufanya choice iko kwa vijana. Katika kipindi cha ujana ndicho kipindi cha kutengeneza your destiny. Maisha yako ya mbeleni yanasukwa, yanawekewa foundation katika age ya ujana. Anything that you choose right now ndio itakayokupa destiny, ndio itakayokupa life ahead. Leo nawaombea muendelee kumchagua huyu Mungu mnayemwimbia. Semeni amina kubwa. Msimwache. Sasa ninapomalizia, sikiliza hili fungu la ajabu sana. Hapo mwanzo in Genesis 1:1-2. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa Mungu ana create vitu, power of creation. Mungu anaanzisha kitu, na wewe pia unaweza kuanzisha kitu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, tena giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa sikiliza nikwambie sayansi iliyoko hapa kwenye hii theolojia. Dunia ilipoumbwa, kabla haijaumbwa hii kama ilivyo mnavyoiona, ilikuwa ina sauti, ilikuwa ina sauti, lakini ilikuwa ina sauti ya giza, sauti ya utupu na sauti ya ukiwa. Sauti huwa inaanzia ni feelings, inaanzia ndani. Unapoimba unadhihirisha kile kilicho ndani. Unapotoa maneno unatafsiri feeling. Chenye nguvu ni feeling, kile cha ndani. In fact, waimbaji wengi wanaimba mawazo ya watu, kwa sababu anayetunga ni mtu mmoja, alafu wote mnaimba feeling yake. Yale maneno ni yeye aliyeyatunga. Kwa hiyo inategemea alikuwa kwenye mudi gani. Kama alikuwa amepigika, atatunga maneno ya kupigika na wote mna worship kupigika. Kama alikuwa kwenye a mood of worship, wote mta worship. Feelings. Kwa hiyo dunia ilipoumbwa kulikuwa na feelings. Feelings. Sasa Ukisikia tu unafeel uko gizani. Ni kweli au si kweli? Au hilo nalo sio la kiroho? Unajua watu mna matatizo kabisa ya kutafsiri vitu. Feeling yoyote is a spiritual thing, whether is in the darkness or in the light. Kwa hiyo kuna nyimbo ambayo ukisikia tu melody au instrument yake, ukiisikia tu una feel kama uko jangwani. Nyingine ikiimbwa una feel kwamba uko baharini. Nyingine ikiimbwa una feel uko msituni. Sasa Mungu cha kwanza alichokitengeneza katika dunia ili ya communicate na vitu vyote, alitengeneza vibrations, alitengeneza waves za frequency za nyimbo. Ndiyo maana mahubiri yote yataisha duniani. Wakina Pastor Ndambi wanaohubiri wote watasizi, lakini nyimbo zitaendelea milele. Na mwisho, Mungu ili aseme iwepo nuru, anasema na Roho wa Mungu akatulia. Hiyo nayo ni feelings. Akatulia juu ya uso wa vilindi, kwenye kile giza, kwenye giza, kwenye utupu, Roho wa Mungu akatulia. Kwa hiyo pia nataka nikulete karibu sasa kwenye application. Unaweza wakati mwingine ukawa kwenye feelings za uchungu mwingi. Usikubali kulala na hizo feelings, zitakuua. Zinaweza zisikuue yani ile ya mara moja, lakini zinakuua taratibu, zinaua cells of life. Maana ile ni energy. Usilale na ile energy. Sasa una how to overcome. So, jibu liko hapa hapa, katika giza, katika upweke, katika utusitusi, Roho wa Mungu akatulia kwenye maji. Sasa nikapata tafsiri hii hapa ambayo mimi nimeikubali. Inasema all life exists within the sea of vibration and rhythms. Uhai upo, unaambaamba, unacheza cheza. Uhai unaambaamba katika bahari ya vibration. Mwanadamu ameumbwa ana vibrate. Wewe hapo ulipo una vibrate. Hivi ku vibrate nini? Kuogelea au kufanya nini? Wale wanajua Kiswahili sanifu. Kutetema? Yaani hapo ulipo wewe mwili wako unatetema. Hata kama umekaa lakini unatetema. Sasa hapa ili kiumbike kitu kipya, kukitoa kile cha zamani, ni lazima ukubali Roho wa Mungu atulie. Sasa anatuliaje? Lazima uimbe. Ndio maana tunaimba. Wengi wanaoelewa maana ya kuimba, ukitoka hapa frustration zimeondoka. Ukienda kulala unaona kana kwamba uko kwenye bahari ya amani unaogelea, huzami. Kwa kawaida kama huna matatizo ukiota huwa huzamaki. Ukiona unaota umezama, una mzigo wa maisha. Au unaota huko unapigana, unakunywa maji, una matatizo. Lakini ukiota ya kwamba unaelea kwenye maji, peace be unto you, hallelujah. Amani ya Bwana iko pamoja nawe. Sasa waimbaji nawatia moyo, imbeni ili muwe na amani. Imbeni ili mumsifu Bwana. Imbeni ili muvibrate katika vibrations za life ya Mungu. Mungu awabariki sana, na siku ya leo ikatengeneze maisha mapya kwetu sote tuliokuja kumwabudu Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti, nimemaliza kazi ulionituma.